Kama ningekuwa nina miaka 20 hivi saizi, ningefanya jambo lifuatalo ili mwisho wa siku maisha yangu yasiwe mabaya, au maisha yangu yasiwe ya kukosa hela, au maisha yangu yasiwe ya mzee wa hovyo, au maisha yangu yasiwe ni mzee anaye hofu hofu na kuogopa ogopa. Ili pesa zangu zikae fresh, ili pesa zangu ziwe secured, ili pesa zangu zisiwe na mambo mengi, ningefanya mambo yafuatayo. Jambo la kwanza, ningeanza na kuwekeza mapema kabisa. Yaani kuwekeza maana yake, unajua kuwekeza kunachukua muda mrefu mpaka uweze kupata kipato. Kwa mfano labda tuseme wewe unawekeza kwenye, sasa inategemea unawekeza wapi. Ila ni kwanza cha kwanza ningetafuta sehemu ninayoiamini niwekeze. Sehemu nyingi kuwekeza kwake mpaka return ije kurudi ni miaka 5, 6, muda mwingine mpaka 10. Sasa imagine unaanza kuwekeza una miaka, tuseme labda umestaafu una miaka 60, umechoka, una nguvu yoyote ya kuhandle chochote, ndio unataka huo muda unastaafu ndio uanze kuwekeza. Mpaka biashara imechanganya ni miaka 10, una miaka 70. Hiyo ndani yake kuna kuanguka, kuna kuzinguliwa, kuna kununua mtaji, mtaji kudondoka, halafu huo muda huna nguvu tena ya kuamka na kufanya nini na kurecover. Kumbe unaanza investment mapema. Yaani mapema. Ungeshangaa kama ninalipwa mshahara labda, au kama ninafanya kazi tu sehemu kuna hela hela unaingia ingia. Unaingia zako porini huko, unanunua kaeneo, unaweka mbuzi eneo zima. Umeona? Hiyo ni mojawapo kati ya kitu ambacho ningekifanya kabla sijafikisha miaka ngapi, sijaongeza umri wa kufikisha wa miaka. Cha pili, yani cha pili, cha kwanza ninge invest, cha pili ningekimbia ama ninge avoid ama ninge achana na mambo ya flex. Tusemeje? Mambo ya kutapanya hela ili watu wakuone kama una hela. Kwa mfano, hivi unajua ukiwa kijana, tuseme labda miaka 18, 19, 20. Huu ni muda mzuri kabisa wa kutumia hela. Yaani una hela unaona yes, ngoja watu wajue nina hela. Unaenda sehemu kama wewe ni mnywaji, unaenda bar, unaambia hapa sikilizeni, hapa bar nitalipa mimi, kunywa unavyoweza. Maana ile ni hela. Hela inaweza kutumika kama investment. Sasa kama hautaijua jinsi ya kufanya investment, unaanza kutumia pesa kwa kuspend, yani kwa kuflex. Unaenda mahali, oh, wewe vipi, wewe kuchapa makofi nikulipe. Ndio tabia zetu, ndio tabia zetu tulivyokuwa vijana, umeona? Yaani unakuwa una hela afu unaiflex, you just using it random, unaitumia tumia ovyo ovyo, unamfuata mtu. Yaani wewe hela unatumia, hapana. Tumia hela vizuri. Hela ni investment. Kama utaitumia vibaya itaenda. Kama utatumia vizuri ni bonge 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 la investment. Hilo ndio jambo ambalo kama ningekuwa ni mimi basi ningelifanya. Jambo lingine ambalo ningelifanya la tatu, ningekimbia madeni. Jamani, madeni, madeni, madeni. Ushaonaga stories za watu wengi tu wanasema hivi, alijiua kwa sababu ya nini? Madeni. Anakimbia, anataka uhame mtaa kwa ajili ya nini? Madeni. Anataka. Kuna ndugu zangu wengi tu ambao mimi nilikuwa naishi nao walikuwa wanaishi maisha ya kificho ficho kwa ajili ya madeni. Unakopa deni, unakopa unafanyia kitu fulani, na hicho kitu kinagoma. Umeona? Sasa bora ukope halafu ukafanyie kitu labda biashara. Na sisemi uanze biashara. Yaani kuna biashara uko unaifanya, unakopa, unajua mtaji wangu, unazungusha kwa siku unanipa shilingi 10,000, lakini nataka nianze kupata shilingi 20, na una uhakika umefanya uchunguzi, unakopa, unaweka kwenye biashara, hela inaendelea kuzalisha. Kuna wale wenzangu na mimi, unakopa unanunua gari. Unakopa unajenga nyumba. Unakopa unasomesha mtoto. Mimi sikatazi kusomesha mtoto kwa kukopa, lakini consequences zake inarudi lini hiyo hela? Unakopa unajenga nyumba ili uishi. Haya, umekopa milioni labda 30, 40. Nyumba ya milioni 30 imekaa mpaka kuja kurudisha milioni 30 yako ni lini? Ushasoma. Kumbe unaona hapana, investment, kitu cha kufanya pale ilikuwa usikimbia mikopo, kimbia mikopo kwa spidi zote. Hamna kukopa, marufuku, usije kukopa. Ukitaka kukopa, consequences zake zinakuja na utaziona wewe mwenyewe. Kingine ambacho ningejaribu kufanya ni kujaribu kuweka kitu cha tatu, cha tatu hicho ama cha nne, ni kuweka hela ya emergency, tusemeje, hela ya dharura. Hivi unajua dharura zina gharama sana. Yaani dharura, kwa mfano leo hii mtu alikuwa yuko fresh tu, ghafla amedondoka, alikuwa anafunga funga, tuseme labda nyumbani anafunga funga labda taa, akapigwa shoti akaanguka. Hajafa. Akifa ni better. Yaani huo ndo maisha jinsi yalivyo, is brutal. Akifa ni better. Lakini sasa hajafa sasa. Nini kinatakiwa? Pesa. Ya matumizi, ya mahitaji, ya nini? Ya mahitaji, ya matumizi, ya mahitaji ya nini? Pesa ya matibabu.
Haya, unapata wapi hela? Huna, unakopa. Sasa kabla haijatokea hatari yoyote, anza kuweka fedha ambayo ikitokea hatari yoyote unaweza ukaitumia. Kwa mfano, una mshahara fulani, hakikisha unaweka hata walau hata 10,000 ambayo unajua hii 10,000 au elfu ngapi sitaigusa hata kitokee nini. Hivyo ndivyo maisha inabidi yaende. Kwa ukisema hivi usiweke hela ya emergency. Siku emergency ikija, mzee wangu, utakiona cha moto. Kwa hiyo weka hela ya emergency usije ukasahau. Cha mwisho ambacho ningekifanya, ningekuwa kama na umri mdogo mdogo hivi, ningejifunza habari ya hela. Unajua ubaya ni kwamba somo la hela hatufundishwi darasani. Unaingia tu mtaani pap unalipwa mshahara, au unaingia darasani pap unafanya kazi, unauza duka, unaingia tu mtaani pap umepewa tenda, unaingia tu mtaani pap kila kitu unacho, kinabaki kitu kimoja tu kwamba oya nani hela hii hapa. Sasa unaifanyia nini? Inabidi ujifunze kuhusu kubudget. Utabudgetije hela? Lazima budget hela, kwa sababu ukipata 10,000 kesho, yani ukipata 10,000 ukatumia 10,000 na kesho unapata 10,000 unatumia 10,000, hela itakuwa inaingia lakini huoni inakoenda. Umeona? So cha mwisho ningejifunza ni kubudget hela. Na hakikisha hela inabajetiwa vizuri, haitupitupi tu ovyo. Pesa inabajetiwa tena inabajetiwa vizuri. Kwa hiyo lazima ujifunze hizo skills ili maisha yako ya uzee yasiwe mabaya. Kama unafikiri inawezekana kuenda kinyume kinyume tu na utoboe, utoboi. Nakwambia kweli, utoboi. Unaona? Kufanya kitu kama hicho hapo. Oya wewe, la sivyo ukiona cha moto ndugu yangu.